Unapokuwa unatengeneza nidhamu mpya, kuna gharama ya kulipa, na watu wengi wanadhani kwamba unapoanza kutengeneza nidhamu mpya unaanza ukiwa na nguvu. Sikia nikwambia, unavyoanza kutengeneza nidhamu mpya, kuna stage unakuwa dhaifu, unakuwa dhaifu kwanza, unielewa eh? Alafu baadaye ukiwa na mwendelezo ndo unakuwa strong, unakuwa na nguvu. Kwa mfano, umeanza mazoezi, mwili unapondeka, unakuwa dhaifu, unakuwa utamani kufanya mazoezi tena. Unaamka asubuhi, unapambana, yani kila siku lazima upambane, karibia mwezi mzima unapambana kutengeneza ile nidhamu. Kwa nini? Unakuwa unatamani kurudi kulala. Kwa hiyo sasa watu wengi huwa wanaacha nidhamu zao mpya pale ambapo wanajisikia udhaifu. Umenielewa eh? Kumbuka, unapokuwa dhaifu kwanza kwa muda mrefu na ukakomaa, ndiko pale ambapo unapotengeneza hiyo nidhamu yako. Sikia nikwambie, mafanikio mapya, matokeo mapya yanahitaji nidhamu yako mpya. Huwezi kuwa na nidhamu ile ya zamani ndogo ndogo alafu ukategemea matokeo makubwa ambayo yanategemeana na nidhamu yako mpya. Tengeneza nidhamu mpya ili upate matokeo mapya.
Kama unatamani kumiliki biashara na haujui fanya biashara gani, ni check DM au ni cheki WhatsApp kwa namba hapo chini, ni kuelimisha biashara ambayo inaweza kukuingizia kipato cha ziada na endelevu kwa mtaji wa kuanzia 195,000 tu. Karibu sana.